Mtakatifu.
Should you fill with the Holy Spirit?
Tukasema sababu ya kwanza ya kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Wapentekoste, ni asili yako.
We say first reason why should you fill with the Holy Spirit? Because the Holy Spirit is the nature of the Pentecost. It's your nature.
Yaani Roho Mtakatifu ndiyo asili ya wana BMCC.
Just Holy Spirit is the nature of the people of BMCC.
Tukienda nje ya Roho Mtakatifu tumeiondoa asili yetu.
If you go outside Holy Spirit, it's like removing our own nature.
Ni wangapi asubuhi ya leo wanataka kurudi kwenye asili yao?
I don't know how many of us want to come back to our nature.
Hujanielewa. Wangapi wanataka kurudi kwenye asili yao?
You have not get me. How many want to come back to the nature?
Are you serious?
Uko makini?
I want to hear your voice.
Unamaanisha?
Are you serious?
Unamaanisha?
Are you serious?
Je, unamaanisha wewe?
Are you serious?
Unamaanisha kweli?
Acha turudi kwenye asili yetu.
Let's come back to our nature.
Kanisa hili la Assemblies of God, asili yao ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
This church of Assemblies of God, and our nature is the power of the Holy Spirit.
Asili yako ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Your nature is the power of the Holy Spirit.
Asili ya wewe binti, asili ya wewe mama, asili ya wewe baba, asili ya wewe kaka ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
It's the nature you young lady. The nature of you mother. The nature of you man. Is the nature of you young man. Is the filling of the Holy Spirit. It's being filled with the Holy Spirit. It's being filled with the Holy Spirit. It's being filled with the Holy Spirit. This 2025, this 2025, BMCC, we are coming back to our nature, which is the filling of the Holy Spirit.
2025, 2025, BMCC tunarudi kwenye asili yetu ambayo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Let it happen to you in Jesus' name. Let it happen to you in Jesus' mighty name.
Hujanielewa? Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
You have not get me. I say let it happen to you in Jesus' mighty name.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja apige kelele amen.